Karibu sana tena sana ndani ya Mwangaza Asubuhi. Nikakwambia kwamba siku hii ya leo tutakuwa na mgeni ndani ya nyumba, mgeni ambaye anakuja zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametia ndani yake. Actually anadhihirisha the gifts and the talents that God has deposited in him. Kwa hivyo unapomwangalia hapa, sijui nimuite mbarikiwa, yeye ni mbarikiwa.
Mbarikiwa.
Kwa nini? Ameweza kusimama akaweza kuchukua kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia katika maisha yake. Jina lake anaitwa Samuel Shikhule.
Shikhule. Yeah.
Karibu sana ndani ya nyumba. I hope I've pronounced your name well.
Asante. It's Shikhule, of which it has a meaning.
Shikhule. Okay.
Iko na meaning.
Okay, tuanzie hapo.
Jina Shikhule inamaanisha igrow, ikue.
Shikhule. Oh, okay. Let it grow.
Kule kwetu Kakamega, let it grow.
Aha, watu wa Western. Aha.
Inamaanisha igrow. Nilipewa na mama yangu nikiwa bado mdogo.
Wow. Na umeona hili jina
Lina grow manake nimekuwa niki grow from glory to glory.
likisimama sawa sawa. Ehe. Hallelujah.
Nashukuru Mungu.
Wow, karibu sana. That was a nice one. Sasa karibu mtazamaji yuko pale anashangaa huyu Shikhule ni nani?
Asante.
Huyu the grower. Actually amesema Shikhule inamaanisha let it grow.
Inamaanisha igrow, yeah.
So let it grow.
Yeah.
Huyu Shikhule ni nani? Karibu sana ujitambulishe kwa watazamaji wetu.
Shikhule ni kijana mwenye anampenda Mungu.
Amen.
Alafu huyu kijana ni kijana mwenye anajituma.
Amen.
Ni kijana mwenye hanyimi akili yake uwezo wa kufikiria. Sasa huyu kijana anatumia talanta yenye alipewa na Mwenyezi Mungu kujisaidia kimaisha.
Aha.
Yeah.
Wow. Na labda kuna yule ambaye anatazama anasema sasa Sele ametuletea kijana Shikhule, let it grow ndani ya nyumba.
Let it grow.
Ni nini hicho ambacho kinakuwa ndani yake? So I'll ask you the same question niliuliza kila mtu asubuhi. What do you have in your hands?
The thing I have in my hands, it's talanta ya kutengeneza vitu kama unavyoona hapa. Hizi vitu nakumbuka mwaka 2018, 2018 nilikuwa nimeandikwa kazi, alafu hiyo kazi ikaisha.
Yes, 2018. Yes.
Hiyo kazi kuisha, sasa nikakuwa niko kwa dilemma, nikashindwa nitaanzia wapi. Sasa hapo ndio nilikaa almost 3 months after ku lose hiyo job, nikafikiria naweza fanya nini, ndio nikapata idea. Nilikuwa na idea of how to make these things.
Yes.
Nikaenda market. I had only 500 shillings.
Wow.
So nikanunua material and I started doing them. Now hiyo part ingine sasa ya shida ilikuwa utazipeleka wapi after kutengeneza.
Aha.
Nikatengeneza, after kutengeneza nikaamua kutoka nazo tu kama nimetia kwenye begi. Nikachomoka nazo tu. Kuchomoka nazo kwenda siku ya kwanza nikakosa mahali pa kuuzia.
Nataka upause hapo kwa sababu najua umegusia mwaka wa 2018 na najua mwaka wa 2018 watu wengi sana walikuwa destabilized. Watu walikuwa wamenini, walikuwa wale ambao walikuwa na vitu vyao wengi walipoteza kazi, nyingi zikaisha, kama wewe vile ambavyo unasema kwamba kazi yako iliisha. Watu wengi ambao walikuwa na biashara, biashara hizo zikaenda chini mwaka wa 2018, na si huo mwaka tu, hata mwaka wa 2020 pia watu wengi wameathiriwa. Na najua mtazamaji ukiwa pale nje unasikiza alafu you're like, that is me, this guy is speaking about me. Huyu jamaa anazungumza juu yangu kwa sababu hata mimi nimepoteza kazi, kwa sababu mimi sina hiki, kwa sababu mimi sijafanya hiki. Kwa hivyo jamani, ukiwa pale nje, wewe ambaye kidogo umekuwa shaken kidogo na haya mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha, this is meant for you. Our topic today tunasema kwamba they are golden beads. These are golden beads for God's glory. They are very golden, by the way. Ukiziangalia, they are golden beads for God's glory. Na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo viko hapa kwa ajili yetu, vitu ambavyo vinaenda kutusaidia tena sana katika mazungumzo yetu ya leo, katika mazungumzo yetu ya leo. Na ukiwa pale nyumbani usiogope, tufuate moja kwa moja kwenye tovuti yetu ya Facebook, Mwangaza TV, na vile vile unaweza tuandikia ujumbe mfupi kwa 22914. Alafu pia tuko live on our YouTube channel, kwa hivyo usiogope tena sana. Sasa karibu sana.
Asante.
Aha, ukapoteza kazi mwaka wa elfu mbili.
Asante sana. Nikapoteza kazi 2018.
Yes.
Sasa after kupata hiyo idea sasa ya kutengeneza hizi vitu, ikabakia si nishazitengeneza sasa ndio natafuta soko.
Yes. Aha.
Siku ya kwanza nimetafuta soko sijaipata. Siku ya pili kwenda, nikaenda mtaa wa Eastleigh.
Yes.
Kwenda Eastleigh, I hope unajua Eastleigh.
Of course najua Eastleigh.
Unajua Eastleigh. Kwenda Eastleigh nikakosa mahali, lakini nikapata mtu mwenye ningetia vitu zangu kwake niuzie hapo. Nikaweka vitu zangu hapo. Sasa ikakuwa ni kama partnership. Kufanya hiyo partnership, tukafanya na yeye kazi hiyo 2018 ikaisha, 2019 katikati hivi nikaona vile nafanya hiyo kazi, kitu yenye napata imekuwa ni kama yeye ndio namtajirisha sana kushinda vile mimi mwenyewe naji benefit. Kama mimi ndio nafanya 70% ya kazi hapa, vitu mostly ni zangu, si can go and do my own thing.
True.
Nikarudi tena kwa barabara kutafuta sehemu yangu. Nikatafuta, nikaenda nikapata. Nikashukuru Mungu nikapata sehemu.
Maeneo ya Eastleigh bado.
Maeneo ya Eastleigh bado.
Okay.
Sasa huko ndio niko mpaka sasa.
Wow.
Mpaka sasa.
Wow.
Yeah.
Sasa nataka nikuulize swali moja, kwa sababu ninapoangalia hapa naona vitu vingi ambavyo you are able to make, vitu vingi ambavyo unatengeneza. Ninapoangalia hiki, ni kizuri, kinaitwaje hiki?
Hii inaitwa serviette box.
Serviette holder. Thank you so much.
Yeah.
Nilitaka itoke kwako. Ukiangalia kizuri sana. Kinapendeza sana. Ukiangalia hapa ni kakibeti kazuri sana.
Kakibeti, kapochi kwa wasichana wa mama.
Haka kakibeti, Maureen mwelekezi wangu, ni kazuri. Ukitembea nako pale barabarani wanaona yenyewe huyu Mkenya asili huyu. Na vile vile naona umetengeneza hivi hapa ambapo leo pia tutakuwa tunatengeneza moja mbili. Pia mimi najitengenezea moja niende nayo kwangu.
Kwa haina tatizo.
Hivi. Sasa nataka nikwambie, at what stage did you realize that this is exactly what you are able to do?
Naweza sema ni, I think it's a problem, ni shida.
Yeah.
Sometimes when you go through a problem, that's when you, hiyo shida inakufanyanga una realize kitu yenye unaweza fanya na maisha.
Yes. Aha.
Sasa after me kuona hiyo shida ndio nikajua, nilikuwa najaribu jaribu tu, ilikuwa kujaribu, sikuwa najua hii ndio inaweza leta matunda.
Aha.
Lakini after kujaribu, sasa naweza sema nashukuru.
Wow. Kwa hivyo in other words you say asante sana kwamba hiyo shida ilikuja.
Vitu zinafanyika.
You needed a little push, by the way.
Ilikuja, yeah, exactly.
Ulihitaji kusukumwa kidogo ukasukumika au ukaanza hiki. And then changamoto gani ambazo umepatana nazo katika hii kazi yako?
Changamoto, especially sasa penye nauzia ni language barriers.
Yes.
Language barriers, unapata unauzia Wasomali. Wasomali unapata mtu ana pesa lakini hajui Kiswahili, hajui Kizungu.
Kiswahili. Aha.
Sasa wewe unataka hiyo pesa yake. Sasa hiyo communication inakuwa tatizo, lakini unang'ang'ana manake hizo pesa lazima uzipate.
Ehe.
At the end of the day majority hawaelewi Kiswahili, hawaelewi Kizungu. Sasa nikajifunza funza tu hiyo lugha yao tu kidogo kidogo.
Ah, kwa hivyo Kisomali kidogo.
Nikajua pesa, Kisomali kidogo nashukuru najua.
I'm so glad, I'm so glad. Aha, changamoto ya kwanza ni hiyo language barrier. Changamoto ingine?
Changamoto ya pili, sasa jambo ambalo linanikera sana, unapata mteja wako akija, hataki kununua, anakuassociate na, si unajua au wengi wao dini yao ni hiyo nyingine.
Okay.
Sasa unapata anakuambia kama huwezi ingia hapa, mimi siwezi nunua kitu kwa. Sasa napata ikiwa tatizo sana.
Wow.
Wengine hata sometimes inabakia nakasirika tu, namwambia kama huwezi nunua wacha tu. Na Mungu naye analeta customer mwingine, wateja wanakuja tu. Unajua Mungu ndiye analeta wateja. Mimi nikishatengeneza, nikishatia hapo, najua tu Mungu ataleta wateja.
Wow, na sasa nataka nianze na hiki hapa. Yaani ukakaa chini tu ukaamua kwamba nataka nitengenezee watu serviette holder.
Serviette, yeah.
What was on your mind when you were doing this?
Actually what I did, vile nilikuwa nafikiria, sana sana idea ilikuwa kutengenezea watu ya gari.
Yes.
Kwa sana sana kuanga possessed na mambo ya gari sana.
Aha. Amen. Amen.
Nikatengeneza first nilianza na kutengeneza steering holder ile ya gari ya beads.
Ehe. Aha. Ya beads.
Unajua sasa kumbe idea sikuwa nishaitengeneza hii, lakini idea ilitoka kwa hizi. Nikapata kumbe hii ndio nilikuwa najua kutengeneza.
Okay.
Kumbe idea ya kutengeneza hii, kama unajua kutengeneza hii the same way unatengeneza hii.
Aha.
Kufanya hivyo nikaona inafanya.
Aha.
Na ikakuja na ikatosha. Ya kwanza ilikuwa mistake, lakini ya pili nashukuru ikakuwa sawa.
Amen. You needed that little push and I'm so glad ulikubali kusukumika.
Yeah.
Kama hadithi ya jamaa fulani aliambiwa utapewa bibi. Mwenye ataogelea hapa afike kule atapewa bibi. Yule jamaa hakujua ni nani alimsukuma. Unajua naona umsahulu kwenye yuko amefurahi. Hakujua ni nani alimsukuma. Sasa kufika kule akang'ang'ana akavuka, anaambiwa jamaa, bibi ndiye huyu. Unataka kusema nini? Watu wazoena alafu anasema unajua mimi nataka kujua aliyenisukuma. Kwa hivyo wewe shida kufutwa kwako kazi kulikusukuma wewe kugundua Kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka ndani yako, the golden beads that God had actually deposited in your life long time ago.
Lilali. Ndio hivyo. Ni kweli. Kweli. In me. Na sikuwa najua.
Exactly.
Yeah.
So he had to push you.
Yeah.
Yes. And hata before niendelee sana, I just want you to talk to someone out there ambaye ako katikati ya shida na amekaa chini analia na kucomplain.
Mi naweza mwambia usikae tu hapo na kulalamika.
Yes. Yes.
Amka, uko na nini kwa mkono?
Yes.
Hiyo kitu yenye uko nayo kwa mkono ndio utatumia na ndio itakusukuma mbele.
Exactly. Wow.
Lakini ukikaa hapo ukianza kulalamika, unasema sijui Kenya hakuna kazi, unaanza kulaumu watu. Unajua sana sana watu wenye wana fail wanachukuanga mahali penye wana fail, wanatafuta mtu wa kulaumu. Sasa usitafute mtu wa kulaumu, beba huo mzigo wewe mwenyewe, sema hii maisha ni yako.
Aha. Yes.
Sasa wewe ni inafaa ujisaidie uende level nyingine ya maisha. Na haijalishi ni kitu gani. Unajua Mungu anaweza kuinua kwa njia yoyote.
True.
Hata kama ni kuchoma mahindi.
Ni ukweli.
Mungu anaweza pitia. Kuna watu wengi wameendelea kwa kuchoma mahindi, kuna watu wengi wameendelea kwa kuuza mayai.
Peremende. Yes, peremende.
Kama hii for instance, mi mtu anakujanga ananiambia, "Hello, how are you?" Anasikia vile naongea Kizungu, akisikia vile naongea Kizungu anasema, "You look like you've gone to school."
Yes.
Nikamwambia, "Yes, I've gone to school."
Yes.
Anasema, "What are you doing here?"
What are you doing with this one?
Sasa unashindwa, kwa si I'm working. I'm earning a living out of this.
I know.
Yet we huyu mwenye ananiambia "What are you doing here?" Maybe ameandikwa nilipwa 13,000, 15,000.
Yes.
Yet what I'm making here, unajua what you're getting, huwezi enda ukitangazia watu what you're getting. It's your secret.
Exactly. Yes.
Sasa hao wakiniona hapo it's mine, it's mine na Mungu wangu.
And it's yours. It's yours. True.
Sasa wakiniona hapo wanaona, ah, huyu anatupa mbao.
Yes.
Yet what I'm getting there inanisustain.
Inakusustain. Wow.
Na alafu ukiona mtu anafanya kazi leo, kesho, kesho kutwa, haijalishi ni kazi gani, wachana nayo. Yeye anajua chenye anapata ndani.
I am telling you, anajua chenye anapata ndani.
Yeah.
You need that little push. Tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi, na leo tuko na mgeni ndani ya nyumba, amesema ni muite Let It Grow.
Shikhule.
That is the Shikhule, the direct translation of his name, and I'm so happy kwamba that is exactly what his name does.
Visual.
Nataka mgeni wangu aweze kumeza mate kidogo, dakika moja, alafu tutarejea ili aweze kutuarifu mengi sana kuhusiana na hiki, kwa sababu najua unatazama ukiwa pale unajiuliza, how can I even get it? All that we are coming back to it. Usiende mbali. Oh yes, welcome back. Karibu tena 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 tena, tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi. Golden Beats for God's Glory, yaani vitu vya dhamana ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya maisha yako, vitu vya dhamana, vitu ambavyo iwapo utavipokea ukubali kuvifanyisha kazi, vitakuletea hazina kubwa ambayo wewe mwenyewe hautaamini. I'm telling you, niko na mgeni ndani ya nyumba. Mgeni huyu ananiambia kwamba amejifundisha Kisomali. Sasa niruhusu nimpe nafasi, karibisha watazamaji wangu kwa lugha ya Kisomali.
Soo dhawaada, soo dhawaada, wakana 400 wakana 1000 shilling. Wakana kun mwisho, wakana 350, wakana 250 mwisho. Hiyo ndio Kisomali.
Sasa unaweza umeongea mengi sasa. Unajua sisi wote tumefloat. Sasa ile ambayo umetuambia karibu watazamaji.
Sema karibuni, karibuni sana. Mi hapa kuna vitu mzuri natengeneza. Hii hapa ni 1,000, hii hapa ni 400. Hivyo nimewaelezea tu.
1,000 kwa Kisomali.
Kun shilling.
Konshili. Ah, wow.
Kun shilling.
Karibu sana tena sana. Kabla hatujachukua mapumziko, ulikuwa unatuambia vile ambavyo kukosa kazi kwako katika ama pale mwaka wa 2018 ili kusukuma wewe kugundua kwamba haya, kumbe I can do something great, na kidogo umegusia changamoto ambazo unakutana nazo.
Asante.
Sasa mimi nataka nikuulize, wakati ambapo umepiga ile hatua ukaanza hii kazi, hii kazi imekufaidi kivipi?
Imenisaidia manake nina watoto wawili wanasoma na mke.
Yes.
Mke nimemfungulia biashara zingine anafanya.
Amen.
Nashukuru na bado natarajia kwenda mbali.
Wow. Alafu sasa katika hii kazi yako kuna yule ambaye labda anakuangalia anashangaa, market.
Market.
Unapataje wateja wako?
Wateja kwanza, vile nilikuwa nimeanza nilisema saa zile ume make step mbele pande ya marketing ama pande ya wateja, Mungu ndiye analeta.
Amen.
Manake mi hata nikifungua sikuwa najua customer watatoka wapi. Lakini kwa uwezo wa Mungu napata sana sana clients wangu ni watu wenye wanakujanga wakienda nje. Na penye nauzia ni karibu na ma lodgings.
Wow. Wow.
Sasa wakikuja kwa hizo ma lodgings, saa zile wanatoka nje wanaona, ah, kuna vitu mzuri, wananunua wanapeleka Marekani ama wapi, wanapeleka nje.
Kwao. Aha.
Wenye wamekuja kutalii Kenya.
Aha. Aha.
Haya, wenye wanaenda Somalia pia kuna zingine nawauzia in bulk, wanaenda wanauza. Pia mimi nauzia wafanyabiashara na kuuzia at a low price ama at a wholesale price, alafu unaenda kuuza in retail price.
Aha. Wow.
Moja moja.
Na hii kazi unafanya peke yako?
Sifanyi peke yangu, na wafanyikazi wanne wenye tuko nao kwa stall yangu, na kuna wengine sasa wanafanyianga manyumbani.
Wow.
Maanake unajua ukipata vitu kama hizi mtu anataka 1000, hata kama uko mine aje huwezi fanya peke yako. Sasa mimi nawapatia, wanafanya, alafu pia wanafaidika pia.
Wow. Oh.
Ni familia nyingi zinafaidika kutokana na hii. Yeah.
Na kuna watu ambao umefunza. Hao wote ambao wamekuja kazi ni wewe umewafunza.
Mimi ndio nimewafunza kweli.
Wow. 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 Mtazamaji, hiyo ni changamoto safi sana. Kwamba you only need to take the first step. Ile hatua ya kwanza, hapo pengine Mwenyezi Mungu ataongoza hatua zako vile ambavyo anatuambia. Na najua uko pale nyumbani unashangaa vipi huyu jamaa alianza hivi, ameandika watu wengine kazi. You are also able, you are capable of doing something beautiful, something wonderful. Ni wewe tu ukubali kuchukua kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, na kazi ni kazi. Alikuwa amegusia kwamba yeye anaongea Kizungu sana, watu wanashangaa. Hebu tuambie, how has it been by the way, considering that wewe unaongea Kizungu kizuri, alafu watu wanakupata pale?
Imekuwa vizuri, it's been good. Mambo yangu nafanya tu. Nafanya, ukija ukiniongelesha Kizungu tutaongea. Ukikuja ukiongea Kiswahili bado tutaongea. Lakini sasa saa zile unaongea Kizungu, mbona inakuwa tatizo? Mbona watu wenye wanaongea Kizungu inafaa wafanye kazi kubwa sana, na watu wenye wanaongea Kiswahili kuna mahali penye wanaekelewa level fulani. Unaweza ongea Kizungu kwa ile kazi yako kidogo yenye unafanya, mwisho wa siku wewe ndio unajua vile inakufaidi.
That is so true.
Yeah.
Na kazi ni kazi.
Na kazi ni kazi.
Haya, sawa. Nataka kidogo sijui utatuonyesha jinsi ya kutengeneza hivi. Kwa sababu kuna jamaa anaangalia pale anasema, ai, huyu haezi kuwa ametengeneza hizi vitu na venye anakaa amesoma. Ai, huyu haezi kuwa ametengeneza. Kidogo tu nitataka utu demonstrate, especially maybe you can work with this, utuonyeshe jinsi ya kutengeneza kwa sababu naona kuna ile tayari ulikuwa ushaanza kutengeneza.
Sasa hii ukiangalia hii ni bendera ya Kenya hii. Hii ni bendera ya Kenya. Unaposhona aka kauzi kake si lazima utie shindano. Kenyewe tu kanajipeleka. Hapo unatia tatu.
Aha.
Acha niweke tatu. Unaweka tatu. Kamba ziko mbili.
Aha. Sasa hiyo ni kamba ya kwanza unaweka.
Kamba ya kwanza na ni kamba ya mwisho. Wajua kuna kamba mbili, kuna yenye iko hii pande ya kulia na kuna yenye iko pande ya kushoto.
Aha.
Sasa pande ya kushoto ndio unaweka tatu. Ukishaweka tatu unachukua hii kamba nyingine unaingiza kwa moja ya juu. Unasukuma na kidole juu, alafu unaingiza na juu. Unaona?
Aha.
Unaingiza hivi, alafu unavuruta.
Aha, sasa hii kamba ya huku inaenda kule.
Ukiangalia unaona pattern imeanza kuja yenyewe. Ukishafanya hivi, hii ya chini ukishika hizi kamba hivi, unaona kuna kamba moja iko juu, nyingine iko chini.
Ya juu, yes. Aha.
Hii kamba ya chini si unasonga mbele. Unachukua hii kamba ya chini, unaingiza huku mbele.
Wow.
Hivi. Haya. Ukishaweka hivyo, huku mbele sasa unaweka mbili mbili.
Aha.
Utaona tu, unajua hata jina pia tutatengeneza, ni vile una flow tu, ukiangalia hivi unaona, ukijaribu kuweka red white utaona haitaingiana. Unaweka white red. Ukiweka white red utaona white imeanza, red imekuja mbele.
Aha. Wow.
Acha niweke white red. Aha. Unateremsha, unachukua hii kamba ya chini kila wakati ndio inaingizanga kwa hizo zingine.
Ndio inaingizwa aha.
Unaweka na juu. Alafu unavuruta. Unaona kuna kamba moja juu, umeshika? Kuna kamba moja juu na kuna kamba moja chini. Hii kamba ya chini ndio unapeleka huu upande wa huu, upande wa mbele.
Una
Kuna kitu umeshika?
Ah, hapo nimeshika pale ambapo umeingiza tatu. Hebu tengeneza hiyo nami nitengeneze the next one.
The next line.
Yes.
Lakini wajua ukiona ukipata shida ndio unajanjaruka. Hizi vitu utaingiza, utajua kushona na siku moja.
Kwa hivyo afadhali si basi afadhali nijifunzishie hapa.
Shida inafanyanga, unajua.
Angalau nipate kale kaidia kidogo. Wow.
Unajua saa zile umepata tatizo, ndio akili sasa inaanza kufikiria unaweza fanya nini na maisha.
Kufunguka. Aha.
Sasa zile unapata shida ifai ulalamike, uanze kulaani watu ama kulaani Mungu, useme mbona mimi? Shukuru tu Mungu. Kuna sababu.
Ukweli.
Na akifunga huo mlango, kuna mlango mwingine amefungua. Ni wewe tu ugundue ni mlango upi.
Na mara nyingi huwa tunatazama ule ambao umefungwa sana hadi tunakosa kuona ile opportunity inayokuja upande wetu.
Kweli kweli. Ama unapata mlango si ati umefungwa, umeekelewa tu, inafaa usukume. Lakini wewe unafika hapo, unarudi nyuma, unasema ah, mlango umefungwa.
Unasema
Kumbe haujafungwa.
wow. Je, mtazamaji, kuna uwezekano kwamba milango katika maisha yetu haijafungwa lakini tunaona ni kama imefungwa? Hilo ni funzo kweli kutoka kwa mgeni wetu wa siku leo.
Umesema hiyo laini nyingine wewe ndio utaweka.
Ah, hiyo line nyingine mimi nami nataka nitengeneze.
Na inataka macho mazuri.
Ile ya kuweka tatu.
Inataka macho mazuri. Mbili. Sasa kupiga kona tena unapiga na mbili. Unajua kwa kwanza kona unaanza na tatu, kupiga kona unapiga na mbili.
Ah.
Ehe. Ndio hiyo hapo. Unachukua hii kamba nyingine. Ukishatumia kamba ya kwanza, kamba ya pili ndio ina kamba zote zinakuwa zinafanya kazi.
Inaingizwa kule.
Sasa ndio hiyo. Nishamaliza laini. Sasa hiyo laini nyingine, kazi kwako.
Kazi kwangu. Haya.
I hope macho ni mazuri.
Sasa hapa naingiza gani?
Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho ni hii.
Ya mwisho wapi?
Hii ndio ya mwisho eh.
Okay. Ehe, alafu niingize wapi hii sasa?
Unaingiza kwanza hizi vidude, hizi beads tatu.
Ngapi? Niingize ngapi sasa?
Unaweka tatu.
Kala gani?
Nyeusi.
Mbona twangu hatuingii?
Lazima macho yakuwe mazuri.
S? Mbona twangu hatuingii hata kamoja jamani? Subiri. Acha kunichekelea mgeni wangu haki ya nani? Akaingia hata kamoja.
Na hizi mwisho wa siku unaweza tengeneza 10, 15.
Ai.
Na mikono yote ndio inafanya kazi, si mkono mmoja tu.
Sasa ako ni kamoja nimeingiza.
Sasa tatu.
Ah. Eh bana, nisaidie kuingiza tule tuwili. Ako.
Umelemewa.
Aha.
Hivi.
Aha.
Unaona?
Uto ni tuwili sasa.
Sasa kamoja ka mwisho ndio haka.
Good. Haya, sasa mimi naendeleza. Nikishafanya hivi
Chukua hiyo kamba nyingine uingize na juu. Na juu, na juu, si na chini, na juu.
na huku.
Na huko. Hiyo ya kwanza ya juu. Hiyo ya tatu sasa.
Hiyo.
Sasa vuruta. Vuruta.
Ah, nimeweza hiyo.
Haya, sasa hiyo kamba yenye iko chini ingiza pande wa mbele.
Yenye iko chini ni hii.
Ndio hiyo. Ingiza mbele, mbele.
Niingize huku.
Hamna penye unaelekea. Wajua unashona ukienda huku.
Sasa naingiza wapi hapa?
Unaingiza hapa kwa hii nyeupe.
Kwa hii nyeupe.
Ehe.
Niingize na huku ama huku?
Na huku mbele unaenda hivi.
Huku. Huu.
Umekosea hapo sasa.
Hivi.
Ukuje shule ulipe school fees.
Ah, lazima hii. Hii naona nikija nilipe na karo hii.
Hiyo utalipa karo.
Aya jamani, nile carrots naona. Hapo nimeweza.
Alafu unavuruta, weka mbili.
Aha. Niweke beads.
Mbili ya mbili. Si ushaingiza huku. Sasa wachana na hii, utumie hii nyingine ya juu. Tia mbili. Weka mbili.
Color black.
Nyeupe na nyekundu.
We are back on the same one now.
White and red.
Hey, yeah. All right. Nimeweza hiyo. Nyeupe.
Na nyekundu.
Ah, good. Thank you.
Alafu kuna mazoea tu. Unajua ukizoea itakuwa ina flow tu yenyewe.
Alafu nachukua hii naingiza na juu. Waona sasa? Tuko sawa hapo.
Unaweza improve. Ukifanya siku moja mzima.
Siku moja naweza tengeneza moja ikaisha kweli jamani. Mungu ataniwezesha.
Ndio hivyo.
There we go. Aha, this is nice.
Thank you.
Ona mtazamaji, sijakosea sana. Nimeambiwa alafu nachukua hii naingiza kwa hii ya pili. Kweli? Naingiza kwa hii nyekundu.
Unaingiza na juu.
Na huku.
Ehe.
Hey, okay. Haya, there we go. Na hivi ndivyo kazi inaendelea, tunasonga mbele kitaratibu tu tukitengeneza. Japo kwanza kuna ugumu kidogo vile ambavyo umeona na Natatizika kidogo, lakini with the time everything is possible and workable with our God. Mgeni wetu alijaribu, ameweza, na sasa yeye Mungu amemuinua, amemsimamisha mahala ambapo panatajika. Nawe pia unaweza inuliwa ukasimamishwa ukawekwa mahala ambapo pametajika. Sasa my brother, nataka unaambie ungependa kesho yako iwe vipi?
Yes.
Tuseme mwaka, miaka 2 kutoka sasa.
Kama mwaka moja, miaka 2, naweza omba sana Mungu akiniwezesha nifundishe vijana kazi, vijana wengi, alafu hizi raw material badala ya kuziendea town ama kuziendea penye naziendea.
Yes. Yes.
Na unajua zatoka China, mwenyewe ni zisource kutoka China. Sasa nifungue duka kubwa, mimi ndio naziuza, nauza raw material na bado nauza vitu zenye nimetengeneza.
Wow, amen.
Na nifundishe vijana wengi.
Inawezekana.
Nikifundisha vijana wengi kazi, unajua watajisaidia.
Ukweli. Wow. Na sasa ninapoangalia, kuna mtu ambaye anauliza sasa, huyu jamani kimhitaji nampata wapi? Nawezaje pata hivi vitu? Do we make orders online or how do we get in touch?
Actually mtu akiwa na namba yangu akinipigia tu mahali popote penye yako nitafikisha.
Oh, you do deliveries.
Alafu then again kitu kama hii serviette holder tunaweza customize any color that you want, any flag yenye unataka tunaweza tengeneza pattern yoyote.
Pattern yoyote.
Sasa wewe ni kunipatia order na unaniambia penye uko, alafu nitapeana namba ya simu.
Haya, na kuna jamaa anaangalia akiwa pale nyumbani anashindwa hiki kitu hiki ambacho umegusa hiki nikikihitaji ni kama pesa ngapi?
Hii ni 1000 peke yake, ni 1000.
Okay.
Yeah. Si pesa mingi. Na ukitaka kuweka serviette unaweza shindwa serviette itatosheaje hapo katikati.
Aha.
Na imetengenezwa na mkono, haijatengenezwa na machine.
Aha.
Unafanya hivyo alafu unaweka serviette ndani.
Wow.
Yeah.
It's very beautiful, kinapendeza sana tena sana. Na hivi?
Hivi sasa ni vibeti tu. Kuna vingine vikubwa wajua, singekuja na kila kitu.
Ehe.
Ni vingi.
Ehe.
Design kuna mpaka zingine za unaweka maua ndani, vitu za tu za kurembesha nyumba ziko mingi sana. Sasa mtu akinitembelea dukani ataziona.
Aha. Na labda kuna mtu akiangalia kuna rangi nyeupe hapa anashindwa, labda hivi vitu nikinunua kuna uwezekano kwamba rangi huenda ikabadilika kesho ama okay.
Haiwezi badilika. Ukishanunua azifade na make sure natumia quality mzuri ya material. Ukinunua in the next 2 years, 3 years, 4 years itakuwa the same, the same, haiwezi fade.
It will remain the same. Wow.
Yeah.
Wow, wow.
Hata ukiosha bado rangi itoki.
Na maji hayadhuru.
Hayadhuru.
Wow. Wacha nione watazamaji wetu wanasema vipi kwenye jumbe ambazo zinatumwa hapa tunapoendelea kusemezana na mgeni wetu ndani ya nyumba kwamba kazi ni kazi.
Iko sawa.
Kile ambacho unahitaji ni wewe tu kupiga hatua, ni wewe kukubali kwamba this is who I am, this is what I am and this is exactly what God has put in my life, na kwamba uko ndani. Asante sana Jacinta Sinta anasema good morning and praise God. Yeye yuko ndani anaendelea kujifundisha. Stevo anasema anakufuata akiwa wapi huko? Akiwa Umoja 3. Asante sana. Ndungu Muhuri anasema good morning, let it grow.
Asante.
I like that. Ametumia jina lako. Alafu Wamboi wa Muya, by the way, anatazama kutoka Kagumo Kirinyaga. Sele salimia she actually ameandika Shigule lakini ni Shikhule, si ndio? Kama sijakosea.
Shikule, Shikule.
KH. Aha, anasema let it grow. That is the best. Anaelewa and she's so happy. Praising Yawe kutoka Vihiga anasema anaendelea kuelimika sana tena sana. Shadime Net Lakwet anasema yuko ndani tena sana. Alafu kuna jamaa anauliza, Sele uliza mgeni wetu ikiwa nataka anifunze ninalipa, na kama ndiyo pesa ngapi? Naomba tujibu hilo kabla sijaendelea.
Hiyo itali kama ako na passion na anajisikia anaweza fanya, naweza mfundisha bure, naweza mfundisha bure kama ako na passion.
Yes. Wow.
Lakini kama ni unajua kuna wenye nalipisha, kuna mtu unaweza ona msukumo wake tu, unaona wacha nimsaidie pia ajiendeleze kimaisha. Maanake hata mimi nimepewa bure, mbona niuze?
Yes. Ni ukweli. Amen.
Lakini sasa pia wakija wengi, unajua pia hii talanta kama Mungu amekupa pia saa zingine amekupa ujisaidie pia kimaisha, ndio.
Ni ukweli, ujisimamishe nayo.
Siwezi peana bure pia kila wakati. Mtu akija kama ako na mihela, nashukuru nitachukua.
Wow. Hawezi kataa mihela.
Siwezi kataa mihela.
Asante sana Justin Nyakundi, unasema Mombasa tuko ndani na tunaendelea kuelimika. Thank you. Wamboi unasema you are watching. Thank you so much. May God bless you as well. Nani huyu mwingine? Florence unasema unatufuata ukiwa katika maeneo ya Lungalunga na unasema kwamba salimia mgeni wetu sana tena sana. Nancy Moses unasema kazi ni kazi, bora mapato. Hiyo serviette holder naitaka. Nancy ni 1000 tu.
Ama sijakosea bei?
1,000 hapo uko sawa.
Ehe, anasema naitaka sana hiyo serviette holder.
Uko sawa.
Thank you so much. Kanyari Mumbi, vipi? Unasema uko ndani tena sana. Huyu mwingine anaitwa nani? Daniel, unasema this is so true, Sele. There are situations that will always push you to your destiny. How I wish everyone atakuwa kama Let It Grow. I'm telling you. Sasa ukitoka hapa usijiite Shikhule tena.
Asante.
Wewe ni Let It Grow. Una grow ukisoma.
Nisha grow. Kweli.
Anasema how I wish kwamba kila mtu angekuwa kama Let It Grow. Asante sana Moses, vipi? Unasema huko ndani, salimia mgeni sana, na bila shaka mimi nasalimia mgeni wetu sana. Nataka uzungumze na mgeni wangu na mtazamaji wangu ambaye yuko katika hali ngumu, yuko katika hali tata, amesoma, anasema jamani, mimi kisomo ninacho, hii kazi sifanyi.
Naweza mwambia asikate tamaa, kitu ya kwanza.
Yes.
Kitu cha pili, ajue anaweza fanya, asiangalie sasa makara. Inafikanga mahali kwa maisha usiangalie kiwango chako cha masomo.
Yes.
Angalia nini unaweza fanya kilete mkate juu ya meza.
Yes.
Kitu yoyote tu yenye unaweza fanya, unafanya. Maanake hata mimi mwenyewe nilikuwa najipenda sana, na vaa shati nini na tuck, na vaa sharpshooter na kaa smart. Lakini ilifika mahali nikaamua kuweka ungwana kando.
Yes.
Na kuweka hiyo ungwana kando ndio imeleta matunda. Maanake saa zingine unajua unaangalia vile society na kuangalia, unaona watanichukua aje wakiniona nafanya hii na hii.
Yes. Ni ukweli. Yes.
Watanichukua mimi ni mtu wa chini. At the end of the day wanakuchukua wewe ni mtu wa chini, lakini hakuna kitu yenye wanakusaidia nayo.
Ni ukweli.
Sasa kaa kama wewe.
Yes.
Wewe ni unajua shida zako, wewe ni unajua kitu yote yenye unaweza fanya.
Yes.
Naweza mshauri afanye tu.
Wow.
Anything. Na ikiwa na Mungu, Mungu anajua kubariki kazi ya mikono yetu.
Amina, amina, amina. Stephen Ngota anasema hello. I'm so happy to see you, brother. May God bless you.
Amen, amen.
Edward Ndumi anasema wonderful warrior of God. May the Lord open a great door for you and beyond.
Asante. Amen.
Asante sana. We bless the Lord for that.
Amen.
Asante sana. Aha, Wambui, nimesoma ujumbe wako pale. Joseph anasema my phone. Yani yeye yuko na simu na anasema kwamba may God use it to bless me today.
Amen. It's possible.
Yes.
It's possible. In fact, a phone, you can do a lot of things with it.
Yes.
You can even upload videos, videos that you can sell on YouTube.
Yes.
Ukipata likes, unapata pesa. There's a lot of things you can do with what you have in your hands.
You can do with your phone. Wow.
Anything that you have in your hand, God can use it to bless you.
Wow. Kwa hivyo tuanze kuomba Mwenyezi Mungu abariki kile ambacho ametupa na afungue macho yetu tutambue ni kipi ambacho ametupa.
Yeah. Kile kweli.
I like that. Asante sana.
Kweli.
Elijah anasema akiwa pundamilia Makuyu anafuata tena sana. Tammy Blessings anasema wow, yuko ndani all the way from Dandora na anashukuru Mwenyezi Mungu tena sana. Good morning, Let It Grow. Umenitouch sana na Mungu akubariki.
Asante.
Huyu ni Stano Spice anasema umemtouch sana.
Amen. Amen.
Alafu Edward Ndumia anasema barikiwa sana Mwangaza TV. Mamake Nancy anasema great work, kazi nzuri hiyo ambayo unaifanya, na anasema kwamba Mungu abariki kazi ya mikono yake.
Amen.
Amina kwa niaba yake. Asante sana.
Amen.
Jeff Melodies yuko ndani ya nyumba vile vile, na mamake Nancy anasema Sele, tafadhali salimia mgeni wetu sana. He's doing a good job. May God bless him and do him well.
Amen.
Wow. Alafu Bishop Wise anasema Teacher Sele, wewe baki kwa utangazaji. Anasema wewe baki kwa utangazaji maana hiyo imekulemea. Kila mtu Mungu amempa kipawa. This is so true. Sikatai. Hiyo kweli. Nimejaribu kuingiza mbili tatu kidogo zikanipiga chenga, lakini ndivyo hivyo, nashukuru Mwenyezi Mungu nitaenda darasani. Au tumekubaliana hivyo?
Aya, utakuja darasani.
Nitaenda darasani nikitoka hapa. As next time Bishop Wise Mboke nitakuwa able kutengeneza kitu kizuri. Alafu anasema ubarikiwe sana kwa kazi njema.
Amen.
God says I will bless the work of your hands and he is doing just that.
Kweli. Kweli.
Nazungumza na jamaa rafiki ambaye anasema kwamba yeye ameoa, yeye yuko na mke, yeye yuko na watoto wawili. Sijasikia akisema ameokoka, lakini najua ameokoka.
Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Amina. Sasa nataka unaambie, how are you able to sail through? Wewe ukiwa mtu wa familia, una majukumu ya kinyumbani, una majukumu ya kikazi, una majukumu ya kikanisa. Wewe kama mtu wa Mwenyezi Mungu unayadhibiti haya yote kivipi?
Kama ni kikazi kuna watu nimementa. Sasa hao wananisaidia kufanya kazi.
Yes. Yes.
Kinyumba nina mke, hata kama anafanya biashara, bado anashughulikia mambo ya nyumba. Watoto wote wako shule. Sasa mke anashughulika na nyumba, mimi nashughulika na biashara. Na ukiangalia biashara yangu hii ndio inaleta kushinda hiyo yake.
Ya mke.
Sasa lazima hii itunzwe sana kushinda hii ingine. Sasa yeye akishughulika na hiyo mambo yake, Hawezi niuliza nywele, mafuta. Anajitegemea na hiyo.
Hayo yote umeshayashughulikia.
Hiyo nimeyashughulikia.
Na kawaida wanaume wengi huwa tunasema, wanaume huwa tunasema kwamba mwanamke ni vyema akae nyumbani ashughulikie familia. How come you set up a business for your wife?
Hii maisha nataka kusema, especially kwanza na hii corona, ingekuwa kama una shilingi moja na ni hiyo shilingi moja peke yake, maisha inakuwa magumu. Lakini kama umepata shilingi moja, yeye amepata shilingi moja, huko mkiweka pamoja, unapata yeye anashughulikia mambo mengine, wewe unashughulikia mambo, maisha inakuwa rahisi.
Na wewe unashughulikia mengine.
Lakini sasa zile umejitwika huu mzigo, unajua hiyo ni kasumba ya kitambo, maana yake ati mke akifanya kazi atakuwa na kiburi. Hamna kitu kama hiyo.
Wow, kwa hivyo tufanye kazi.
Ni kusaidiana. Tufanye kazi, tufanye kazi.
Asante sana. Hata tufanye kazi. Thank you so much, my dear. I really don't know what else to do. I really don't know what else to say. Lakini mimi niko hapa kukuhimiza kabla sija aga mgeni wetu, kabla sijampa nafasi atupe his final remarks and his bigger vision, kando na kwamba yeye anataka kuwa akienda China, his bigger vision. Nataka nikuhimize kitu kimoja kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako ni wewe tu ukifanyishe kazi. Mwanzo utakuwa mgumu, lakini kumbuka tunaambiwa kwamba mwisho wako utakuwa mzuri. Your tomorrow must be greater than your today. But how will your tomorrow be greater than your today? Lazima uwe mkakamavu, lazima uwe mvumilivu, lazima utie bidii, lazima uinuke, lazima utembee, lazima ufanye kazi. Hata Musa aliambiwa irushe chini. Yaani Mungu hakugeuza ile fimbo ikiwa mkononi hivyo hivyo, hapana. Alimuuliza, "What do you have?" Akasema, "Hey, Mungu, si unajua hii ni fimbo tu niko nayo." Hiyo haijaandikwa kwa Biblia, hakujibu hivyo, lakini I'm trying to imagine huyu Musa anashangaa, yani we Mungu unaniona niko na fimbo alafu unaniuliza what do I have? Wengine wetu tuko hivyo. Mungu akamwambia irushe chini. He did an action. Wakati ambapo anataka kugawa bahari akamwambia igonge. He did an action. What action are you doing? Kuhakikisha kwamba maisha yako yanasimama, kuhakikisha kwamba uko sawa na kuhakikisha kwamba mambo yanakuendelezea vizuri. My brother, I want to get final remarks from you.
My final remarks, mi naweza ambia yule mtu mwenye ako chini, naweza mwambia asikate tamaa, kitu ya kwanza. Kitu cha pili, a make step. Just any step, make a step. Don't just sit there. Unajua usiombe na umekaa tu. Hata yule mwanamke mwenye alikuwa anatoka damu kwa Biblia, ali make step ya kwenda ku touch garment ya Jesus. Kila kitu yenye imekuwa ikihappen kwa history ya Biblia, kila mtu alikuwa na make step, hakuwa anakaa tu hapo. So make a step, even if you have nothing to do, just walk around. Toka tu kwa nyumba, tembea mpaka town. Wanasemanga unaweza okota chini.
That's true.
Lakini ukikaa tu hapo haitatoka juu ianguke, utaanza kulaumu watu bure.
And then you've talked of your vision, unataka sana ufike mahali uanze kuleta hivi vitu kutoka China. That was, I gave you like 1 or 2 years today. What do you think the government ama organization zingine zinaweza fanya kuinua watu walio na talanta tofauti tofauti na labda hawana uwezo wa kujiendeleza nazo?
Mi vile naweza kama serikali, for instance, serikali wanasema wana create jobs. Unajua there is no way serikali inaweza create jobs. Serikali ina create jobs kupitia kwa watu kama sisi sasa. Mtu kama mimi nikifundisha watu 10 ama watu 20, alafu ni waache waende kwa kiwanja waende kujitegemea. Hizo ni kazi nime create.
You've created.
Pia hao 10, kila mtu a create 10 10 10, itakuwa imeendelea. Sasa watu kama sisi inafaa serikali invest kwetu. Wakiona kitu yenye tunafanya, wakikuja wakiona ni it's a great initiative, unapewa support. Unapata mtu kama mimi upate kama support, mtu kama vile niko Eastleigh, mtu aseme ama serikali iseme wacha tukutafutie space kama Two Rivers, Westgate, mahali pazuri penye soko itapanuka na nikuwe na wafanyikazi wengi. Si crime hata itapungua mtaani. Vijana wengi watakuwa na kazi. Si umeona hata si kitu ngumu yenye mtu anaweza shindwa.
Ukweli.
Anyone can do it. Mimi sijaenda shule kusomea hii.